Familia ya Mungu Kristo. Sherehe oye! Napenda kuchukua nafasi hii kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu wetu ili aweze kutoa neno la utangulizi na kisha amkaribishe Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo kwa ajili ya ibada ya kubariki na kufungua rasmi kikanisa hiki cha kuabudia. Mhashamu Baba Askofu wetu, karibu sana kwa neno la utangulizi.
Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, waheshimiwa mapadre kwa itifaki zenu, watawa, waumini wote, familia ya Mungu Kristo. Basi tunayo kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani hiki ambacho tumekisubiri kwa muda mrefu imempendeza Mwenyezi Mungu leo kipate baraka, na hivi tupate mahali pa faragha na Bwana wetu Yesu Kristo, na hasa baada ya mashughuli mengi na hata kujitengea nafasi ya kufika hapa na kuzungumza na Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia neema na baraka, na hasa zitakazopatikana hapa kwa wale watakaoingia hapa kwa moyo wa ibada na kusali na kumwomba Bwana wetu Yesu Kristo mbele ya Ekaristi Takatifu. Na hivi tunamshukuru Baba Mwadhama kwa kuwa nasi na hasa kukubali kubariki na kukizindua kikanisa hiki, na ambapo baada ya misa takatifu tutapata nafasi ya kuja na kumleta Yesu wa Ekaristi ili aweze kubaki katika kanisa hiki, nasi kwa nyakati tofauti tupate wasaa wa kuabudu, wa kukaa naye kwa muda wa kututosha zaidi. Basi nimuombe sasa kwa heshima Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo aweze kuongoza ibada hii ya kubariki kikanisa hiki na kukizindua rasmi. Baba Mwadhama, karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana, ubariki kanisa hili na mahali pa kuabudu Ekaristi Takatifu, ambapo tumependelewa kujenga kwa msaada wako, na waamini wote watakaokusanyika hapa kwa imani na moyo wa ibada wajaliwe kukusifu na kutafuta utakatifu wao, waonje upendo wa Roho wa Kristo ambaye aliahidi kuwa na wale wanaokusanyika kwa jina lake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Tutashangilia wakati akikata utepe, tutapiga makofi na vigelegele.
Picha. Wanakwaya tuendelee na nyimbo.
Kamati tendaji halmashauri ya walei parokia ya Bikira Maria Mshindaji, karibuni kwa picha. Na kamati tendaji halmashauri chungaji, karibuni kwa picha. Parokia ya Bikira Maria Mshindaji Kigoma, pamoja na wale wa Kigango. Watawa, wawakilishi wa mashirika ya kitawa jimboni Kigoma, karibuni kwa picha. Wawakilishi wa mashirika ya kitawa jimboni Kigoma, karibuni kwa picha, pamoja na viongozi wa UWAWATU na vika wa watawa. Vika wa watawa, karibu kwa picha. Watoto mjiandae kwa picha. Watoto mnaotamadunisha leo mjiandae kwa picha. Watoto sogeeni kwa picha. Watoto karibuni kwa picha. Haya, sogeeni haraka.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwadhama Kardinali pamoja na Mhashamu Baba Askofu na baadhi ya mapadri wanakwenda kwa ajili ya kuvaa mavazi ya misa. Na sasa tunacho kikanisa cha kuabudia, kikanisa maalum ambacho Yesu Ekaristi ataendelea kubaki humo muda wote, na hivi kutoa fursa kwetu sisi waamini ya kuwa na maabudu endelevu ya Yesu wa Ekaristi. Kwetu hii ni fursa iliyowekwa kati yetu ili tuendelee kuweza kumwabudu Kristo, kumsifu, kumheshimu, kumshukuru, kumtolea maombi yetu, kumtukuza, kumuhimidi.
Kumbe tuweze kumshangilia Mungu, tumshangilie Mhashamu Baba Askofu, tuwashangilie mapadri, tuwashangilie waamini wa parokia ya Kigoma, tuwashangilie wote ambao walitoa mchango wao kuhakikisha kwamba tunapata fursa hii kati yetu, na tuwashangilie waamini wote wa parokia ya Kigoma. Hongereni sana. Sasa waamini, turudi kanisani tukakae katika nafasi zetu. Huku nje maandamano yatakuwa ya watumikiaji, kwaya, watoto wa Utoto Mtakatifu, wa mapadri, watawa, pamoja na mapadri na maaskofu. Wengine turudi tukachukue nafasi zetu kule kanisani.